Mujibu wa vipimo, inaonekana una ujauzito.
Nini dokta? Nina mimba? Umeangalia vizuri kwenye telescope nesho zako humo?
Telescope Nesho zinaonyesha kuwa wewe ni mjamzito. Sasa kimsingi unatakiwa kuitambua hiyo hali na uanze kufuata utaratibu. Unatakiwa kuwa mtulivu sasa na unatakiwa kuhakikisha ufanye kazi ngumu. Unapokuwa nyumbani usiwe mtu wa mawazo mawazo, usigombane na mtu yoyote. Hakikisha unakuwa mtulivu na unapata utulivu mkubwa wakati wote, ili uwe salama wewe pamoja na kiumbe chako cha tumboni.
Dokta, kama telescope nesho zinasema ukweli, basi Mungu ni mwema. Maana mimi na mume wangu tumekaa miaka 10 mpaka ameniolea mke wa pili sasa. Leo hii nina mimba. Mume wangu akija kusikia hizi taarifa ni njema sana.
Ni hivyo.
Huo ndio ukweli. Nimefanya vipimo na nimegundulika na ujauzito. Kwa ukweli, sijashiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu tangu nikiwa pale nyumbani. Na mtu ambaye nimekuja kushiriki naye ni wewe hiyo miezi miwili iliyopita. Nina mimba yako.
Chau, unachokimaanisha ni hakika? Yaani una ujauzito wangu? Oh, hakika Mungu ni mwema, ametenda.
Sasa mbona unashukuru? Huoni kuwa hili ni jambo la hatari? Mama mkubwa na mama mdogo wakijua hili litakuwaje? Mimi ni kijakazi tu, wale ni wake zako, wanaweza kanifanya kitu kibaya.
Huyo mtu wa kukufanya kitu kibaya hayupo, hata kuwepo na kamwe hatotokea. Yaani unawezaje kufanywa wewe kitu kibaya? Mtu una mtoto tumboni ambaye ni damu yangu, na kuhakikishia kuanzia sasa nitakulinda kuliko hata rais anavyolinda nchi yake.
Nilikuwa na wazo, kulingana na maisha tunayoishi pale nyumbani, ninaona kabisa amani haitakuwepo. Nashauri kama kuna uwezekano, unaonaje tukautoa ujauzito?
Chau, wewe umekamilisha jambo ambalo wake zangu wameshindwa kwa miaka yote. Wewe umekwenda kutimiza ndoto ambayo nilikuwa naiota nyakati zote kwenye maisha yangu. Nisikilize kwa makini. Wewe sasa ni mtu muhimu kwangu, na uwazi ni kwamba kama itatokea namna yoyote inayohitajika, basi nitakuoa, utakuwa mke wangu wa tatu, kwa maana wewe sasa unastahili kuwa mke wangu. Hawa niliowaoa, hii ndio ilikuwa sababu kubwa ya kufanya wawe wake zangu na wakashindwa kutekeleza. Hatimaye wewe leo umeweza. Nikuahidi kitu, nitapambana kuhakikisha unakuwa na furaha hadi pale utapojifungua salama mtoto wangu.
Mustafa, hatimaye umeingia kwenye mtego wangu. Kwa kuwa umekubali kuwa hii mimba ni ya kwako, maisha yangu yatakwenda kubadilika.
Vipi mpenzi, kama kuna jambo unaliwaza, unafikiria nini? Nishirikishe. Lakini zaidi, Chau, naomba tukubaliane hapa na uniahidi kamwe hautathubutu kutoa huo ujauzito kwa changamoto ya aina yoyote ile itakayotokea, isipokuwa labda itokee umepoteza maisha.
Binafsi naweza kufanya hayo yote unayoyataka, isipokuwa naona ili tuwe salama zaidi, lazima kuna mambo mengine ya msingi tufanye. Moja, ni lazima nitoke pale nyumbani nikaishi sehemu nyingine. Siwezi kuendelea kukaa pale. Lakini mbili, ukinioa itapendeza. Hilo litakuwa jambo la busara.
Umewaza vyema sana. Hata mimi hayo yalikuwa ni mawazo yangu. Kwa hivyo, kimsingi kuanzia sasa, anza kufanya taratibu za kujiandaa kutoka pale kwenye ile nyumba, nami nafanya taratibu nzuri za kukutafutia nyumba. Tena haitakuwa ya kupanga, badala yake nitajenga haraka iwezekanavyo, ili wewe ukakae pale kusubiri kujifungua mtoto wangu kipenzi. Na kuhusu hilo jambo la pili la kuoana, nadhani kwa sasa ni mapema mno. Tungetazamia zaidi kuhusu huyo mtoto, na hapo baadaye tutaangalia namna kama kuna uwezekano huo. Lakini kwa sasa unaweza ukaendelea kuwa mwanamke wangu wa pembeni, huku nikawa na wake zangu wawili wa ndoa.
Chao, nakwambia hivi leo hapa patachimbika. Patachimbika hapa, watu waje kupata habari ya kusimulia inayoshangaza dunia katika maajabu saba ya dunia. Hii leo itaingia. Nakwambia wewe leo mimba utashika leo leo. Inawezekana vipi unaenda kutoa ujauzito wangu bila kushirikisha na bila kujadili na jambo lolote? Kwa maana hiyo wewe unanidharau au unanichukuliaje? Unanichukuliaje? Nakwambia unachukua maamuzi mwenyewe. Unatoa vipi ujauzito bila kuniambia?
Hilo la kukwambia nilikwambia. Nilishakuelekeza kwamba huu ujauzito lazima nitautoa. Kilichotokea tulikuwa tu hatujakubaliana. Nisikilize. Mimi siwezi kuzaa mtoto apitie maisha magumu kama ninayoyapitia. Wakati wa kuzaa, nitazaa mtoto ambaye nahakikisha ataishi maisha mazuri mara 100 kuniliko. Nimetoa ujauzito na mimi ndio niliubeba. Hakuna wa kunilazimisha. Kama unataka ujauzito katafute mwanamke mwingine akuzalie. Mimi nimetoa. Na kitu kingine ambacho nataka leo kifahamu, mahusiano yetu naomba yaishie hapa. Kila kilichotokea kwangu mimi na wewe kilikuwa ni bahati mbaya. Kwanza wewe uone hata umenizidi mimi umri. Uone umenizidi umri.
Nakwambia hivi Chao, tuheshimiane. Ushankosea jambo la kwanza, unataka kunkosea tena. Nani kakuzidi umri wewe? Wewe unaona mimi mkubwa. Mtu nimezaliwa 92, jumlisha hadi sasa hivi na miaka mingapi? Mtoto mbichi na miaka 32 kwenda 31. Unaanza kunipa uzee. Hapa turudi kwenye mada ya msingi, acha kunikopesha kopesha. Swala la mimba lazima tulijadili na tuhakikishe mimba inarudi. Mimi siwezi kukubali nimalize nguvu zangu za bure, alafu mwisho wa siku yetu unaniambia umetoa mimba kirahisi rahisi. We.
Naomba unisikilize kwa makini. Mjadala wa mimba tunaufunga leo hapa. Mimba nimekuambia nimeshaitoa, sitaki kuona tena tunaongelea mimba. Na kama ikitokea unaendelea kunisumbua, nimeshapanga mpango kabambe. Nitatoroka hapa, nitaacha kazi na nitaenda pasipojulikana. Tuone sasa utamdai nani hiyo mimba.
Madam Mwanaisha, kuna usalama kweli? Mbona kama unaonekana una jambo fulani liko very serious. Kuna nini? Hebu niweke sawa sawa, au mume wako atakuwa ametushtukia kuwa sisi tunafanya mambo yetu kwa wizi?
Leo nimeamka hata sipo vizuri. Nimeenda hospitali, dokta ameniambia nina ujauzito. Sasa hapo ndo sielewi, ujauzito wa kwako Mkude au wa mume wangu? Yaani hapo ndo nazidi kuchanganyikiwa, sielewi.
Nina uhakika hii mimba yako Mkude. Nataka uache kazi. Kuna hela niliwekeza. Nataka nikakufungulia biashara, nikupangie na nyumba, tuwe tunakula maisha huko.
Kama sijakuelewa hivi, kwa hiyo namaanisha wewe mjamzito, una mimba yangu. Basi sawa, kwa sababu mimi mwenyewe na mawazo mengi sana ya biashara, ila kwa sababu nilikuwa sina mtaji,